أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله العلي عن شبه المخلوقين الغالب لمقال الواصفين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفوه بعد قدرته، والصلاة والسلام على خير الأنام وسيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutupa nguvu za kuweza kufika kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salatul Jumua, lakini tukiwa katika masiku ambayo amezaliwa mbora wa viumbe, amezaliwa mbora wa viumbe vyote, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika masiku haya aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad, tutajaribu kuangalia na kuzungumza kuhusiana na tabia njema, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe pamoja na mtume wake wanatufundisha tabia njema. Lakini katika hiyo tabia njema kuna kitu ambacho tunatakiwa tukitazame halafu tukifuate. Kuna mtu ambaye tunatakiwa tumuangalie anaishi vipi, anataamal vipi na jamii aliyokuwa nayo, lakini sisi tumfuate. Ukisoma katika Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na hakika ninyi mna kiigwa chema, na hakika ninyi Waislamu au wanadamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye kiigwa chema kwenu ninyi. Lakini ni kiigwa chema kwa akina nani? Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Ni kiigwa kwa wale wenye sifa, kwanza wanamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'minuna billah. Lakini pili, yu'minuna biyaumil akhir, wanaamini kwamba kuna siku ya mwisho.
Maisha ya hapa duniani yanakwenda yanamalizika, kuna siku ya mwisho, kuna kuhesabiwa kule. Kila mmoja akahesabiwa matendo yake, amali zake. Kama ni njema basi ukawa ni mtu wa kwenda katika sehemu njema, lakini ukiwa ni muovu basi ukawa ni mtu wa kwenda katika sehemu mbaya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatufundisha mambo matatu. Ikiwa jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, anatufundisha, anatuambia katika haya maisha ya hii dunia, sisi kama wanadamu ni lazima tuwe na mtu wa kumuiga, ni lazima tuwe na mtu wa kumfuata, ni lazima tuwe na kitu ambacho tutakwenda nyuma yake, tutafata mafundisho yake, tutafata maelekezo yake, tutafanya kile anachokifanya, tutafanya kile anachokielekeza. Kwa hiyo jambo la kwanza katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maisha ya mwanadamu ni lazima kuwe na kitu unachokifuata. Sasa katika maisha yetu sisi Mwenyezi Mungu akatuchagulia mtu bora, akatwambia mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni uswatun hasana, ni kiigwa chema. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatwambia uswatun hasana, kiigwa chema. Kwa maana kuna kitu unaweza ukakiiga, kuna mtu unaweza ukamfuata, kuna mtu unaweza ukamtazama vile anavyofanya, maisha anayoishi, ukadhania kwamba anastahili kufuatwa, ikawa si sawasawa kufuatwa. Vitendo anavyovifanya inawezekana ukadhani ni vitendo vyema vya kufuatwa, lakini vikawa sio vitendo vyema vya kufuatwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia mtume wenu ni uswatun hasana, ni kiigwa chema. Lile analolifanya ni jema, lile analolitenda ni jema, ni safi. Maneno anayoyazungumza ni maneno safi, ni maneno ya kuchukuliwa, ni maneno ya kufanyiwa kazi, ni maneno ambayo yanamjenga mwanadamu katika kuweza kuishi maisha salama na maisha bora katika hii dunia. Kwa hiyo jambo la kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatufundisha kwamba ni lazima tuwe na mtu wa kumsikiliza, ni lazima tuwe na mtu wa kumfuata. Ubora au umuhimu wa kufuata, lakini kile tunachokifuata ni lazima kiwe ni chema, ni lazima kiwe ni kizuri. Lakini kwa nini tunafuata? Kwa nini tuchague kiigwa chema? Kwa sababu mwanadamu jinsi alivyoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jinsi alivyomuumba huyu mwanadamu, kwanza aangalie, halafu na yeye afanye. Kwanza atazame. Ukiangalia mtoto mdogo anapozaliwa na vile anavyokuwa, anakuwa kwa kutazama mzazi wake anafanya nini, mzazi wake anasema nini, mzazi wake anaishi vipi. Wazazi wakiwa Wanaishi maisha ambayo si salama. Asilimia kubwa mtoto akaishi maisha si salama. Wazazi wakiwa wana lugha ambazo si nzuri, asilimia kubwa na mtoto akaishi kwa lugha ambazo si nzuri, akawa ni mtu wa kuzungumza lugha ambazo si nzuri katika jamii yake. Lakini wazazi wakiwa ni wema, wazazi wakiwa na lugha nzuri, wazazi wakiwa wanaishi maisha ambayo ni mazuri, maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza, maisha ambayo Bwana Mtume Muhammad ameyafundisha, wakaishi hivyo, mtoto atakuwa na yale maisha, kwa sababu anakuwa kwa kutazama, anakuwa anamuona baba yake anafanya nini, anakuwa anaona mama yake anazungumza nini. Ndiyo leo ukikaa ukampata mtoto anazungumza maneno mabaya, mtoto anazungumza lugha mbaya, kwanza angalia wazazi wake, kwanza angalia maisha wanayoishi wazazi wake. Baada ya hapo angalia jamii iliyomzunguka mtoto yule. Ukiipata jamii haina lugha nzuri, ukiipata jamii maisha yake yanakwenda si katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utampata mtoto yule anakwenda vile vile wanavyokwenda. Kwa hiyo kwanza ni lazima kuwepo mtu wa kufuatwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza kwamba sisi tuna mtu ambaye ni bora, tuna kiigwa ambacho ni chema, tukisha kifuata basi na sisi tutakuwa ni wema. Tukisha fuata kile anachokizungumza, yale maneno anayoyazungumza, tukaiga yale maneno, asilimia kubwa kama sio asilimia 99, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kuzungumza kama anavyozungumza Bwana Mtume. Tutaishi kama alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika tabia njema au katika kufuata, inawezekana ikawa ni nadharia, yani ni mtu kusoma akasoma akaelewa katika tabia njema, katika mambo ya tabia njema niishi hivi na watu, katika mambo ya tabia njema nizungumze lugha nzuri na watu. Lakini katika kutekeleza ikawa pana shida. Katika kutekeleza mtu akawa amesoma, anatambua natakiwa nitoe lugha nzuri ninapozungumza na watu, lakini akatoa lugha mbaya. Natakiwa nitaamal na watu muamalatan hasana, lakini yeye bado akataamal na watu, akaamaliana na watu vibaya. Huyu amesoma nadhariyan, amesoma anafahamu, lakini amaliyan la. Lakini kuna uswa amalia, kuna kile kiigwa chema na tabia njema ambazo mtu anazifanya amaliyan, yuko nazo. Aliyeyafanya haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa na tabia njema amaliyan wa laisa nadhariyan, kwamba zipo tu anazielewa lakini hazifanyii kazi. Bwana Mtume Muhammad alikuwa anasifika na tabia njema amaliyan. Kuzungumza kwake anazungumza maneno ambayo ni mazuri amaliyan. Sio sisi tukasema lakini tusifanyie kazi. Sio sisi tukasoma lakini tusiyafanyie kazi tuliyoyasoma. Bado hatujamuelewa Bwana Mtume Muhammad.
Bado hatujamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyopokelewa na tunavyoambiwa, kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Yaani ukimtazama Bwana Mtume Muhammad kama kwamba unaitazama Qurani. Ukimuona Bwana Mtume Muhammad anavyotembea, mutawadhian, anatembea kwa unyenyekevu, sio kwa kujigamba. Anapozungumza Bwana Mtume Muhammad anazungumza kwa upole, anazungumza kwa huruma, anawahurumia watu. Lakini leo nani akazungumza kwa huruma na mwenzie? Nani akazungumza kwa wema na mwenzie? Leo tukasimama tukazungumza mema, lakini tukafanya mabaya. Leo tukasimama tukazungumza tabia nzuri, lakini amalian la, amalian hatupo. Lakini Rasulullah alikuwa akizungumza, anazungumza kama Qur'ani inavyoelekeza. Kana khuluquhu alquran. Alikuwa akizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hazungumzi isipokuwa yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwelekeza. Wama yantiqu anil hawa, hakuwa anazungumza kwa matashi yake tu, ameamua anazungumza tu jambo lolote, ameamua anazungumza tu, ni sawa si sawa, anazungumza tu. Anapozungumza jambo basi anazungumza ni jambo la kisawasawa. Anapofanya jambo basi anafanya jambo la kisawasawa kwa ukamilifu. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, huyu mtume wenu ni uswatun hasana, ni kiigwa chema, muigeni. Wama yantiqu anil hawa, kile anachokizungumza hazungumzi kwa matamanio yake tu, ameamua anazungumza, bali anazungumza kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana pia na sisi tukaambiwa tuchukue kile anachokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama atakumur rasul fakhudhuhu, kile anachokupeni mtume basi kichukueni. Ni uswatun hasana. Bwana Mtume katuelekeza ishini hivi na watu, tuishi vile alivyotuelekeza Bwana Mtume amalian. Zungumzeni hivi na watu, basi zungumzeni kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammad. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile alichokupeni mtume chukueni. Wa manahakum anhu fantahu, kile alichokuambieni chila acheni. Akhlaqu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukizitaja ni nyingi, hatuwezi tukamaliza. Katika moja ya visa vizuri vya kuonyesha kwamba Bwana Mtume Muhammad tabia yake ilikuwa ni njema, tabia zake zilikuwa hazichagui ni mkubwa ni mdogo. Siku moja katika pitapita yake Bwana Mtume anatembea, akafika mahala akawakuta watoto wadogo wanacheza michezo yao. Watoto wanacheza. Sasa mmoja katika wale watoto akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunakuona kila siku unambeba Hassan na Hussein katika mabega yako? Ndiyo tunakuona unambeba Hassan katika bega lako la kuume na unambeba Hussein katika bega lako la kushoto. Sasa wanamwambia leo tubebe.
Abil Qasimi Muhammad.
Mtoto anamwambia ya Rasulallah, tubebe leo, tubebe sisi. Haya ni mimi na wewe. Tumepita huko mtaani, umekuta watoto wa madrasa wanacheza, sio watoto wametoka chuo na kanzu zao nzuri, wanacheza cheza pale, halafu akakwambia shekhe, tunaomba utubebe. Shekhe, tunaomba tucheze kidogo. Sijui tutafanya nini. Kila mmoja ana jibu lake. Lakini jibu la haraka kwanza utakuwa na mshangao. Hawa watoto hawana adabu. Ustadhi wenu anawafundisha nini? Hamna adabu ninyi. Yaani mimi na uzima wangu tucheze na nyie. Yaani mimi na uzima wangu, mimi na ushehe wangu, ushehe wangu nicheze na ninyi. Mimi na cheo changu nicheze na ninyi. Mimi na umaarufu wangu nicheze na nyinyi. Ndiyo majibu tutakayoyatoa. Lakini angalia majibu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walipomwambia Mtume tubebe, Mtume hakuanza kuwaambia nyinyi adabu yenu si nzuri, mimi mtume wa Mungu ni wabebe, tucheze na nyinyi. La. Mtume akamchukua mmoja kamweka begani, kamchukua na mwingine kamweka katika bega lake la kushoto, akawatembeza kidogo. Kule kuwatembeza kimchezo, watoto wakafurahi, akawateremsha, akawachukua na wengine. Rasulullah anawachukua na wengine, kamuweka katika bega lake la kulia, mwingine la kushoto, vile vile kawatembeza kidogo, watoto wakafurahi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawabeba. Bwana Mtume hakuchagua, hakubakia anambeba Hassan na Huseini, la, kwa tabia zake njema, yeye ni kiigwa chema, watoto wote ni wake, watu wote ni wa kwake. Hakupata tabu Bwana Mtume watoto walipomwambia tubebe, tucheze kidogo, Bwana Mtume akawabeba, akacheza nao, watoto wakafurahi. Bwana Mtume akamwambia haya, na kwenda kwenye shughuli zangu. Watoto wamefurahi, wanamwambia ya Rasulallah, anta rasulur rahma, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe ni mtume wa huruma, wewe ni mjumbe wa huruma. Hizo ni katika moja ya tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kwa masiku haya ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad ni masiku ambayo tunatakiwa tumuige Bwana Mtume Muhammad katika tabia zake njema, katika mafundisho yake mema, katika maelezo yake mema, kwa sababu yeye ni kioo chetu. Tunatakiwa tumtazame, tufanye jinsi alivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hatuwezi tukatoa sifa za Bwana Mtume Muhammad tukazimaliza, lakini vile vile hata tukasema tuzizungumze hatuwezi. Hatuwezi tukazungumza sifa za Bwana Mtume Muhammad tukazifikisha jinsi zilivyo. Haya nsiseme mimi, haya nsiyazungumze mimi. Katika kuyasema haya, yauma minal ayyam, siku moja Yahudi mmoja anatoka akaenda Madina kutaka kufuatilia, anasikia Bwana Mtume Muhammad ana tabia njema, anaishi na yoyote, anazungumza na mtu yoyote, anakaa na mtu yoyote, awe ni rafiki yake, awe ni adui yake, anakaa pamoja, anazungumza pamoja kwa maneno laini. Yahudi yule akatoka akaenda Madina kwa ajili ya kujiridhisha mwenyewe. Alivyofika akamkuta Bilalu al-Habashi, anamwambia Bilali, siflia akhlaqa rasulikum, nipe sifa za mtume wenu. Yahudi anamwambia Bilali, nipe sifa za mtume wenu, nasikia ana tabia njema, nasikia anaweza akakaa na yoyote, nasikia akizungumza na watu anazungumza kwa maneno laini, nipe sifa zake nizisikie kutoka kwako. Bilali akamwambia la aqdir, siwezi nikatoa sifa za Bwana Mtume Muhammad yuko vipi, siwezi nikazizungumza sifa za Bwana Mtume Muhammad ziko vipi. Akamwambia idhhab ila Fatima az-Zahra ibnatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nenda kwa Fatima az-Zahra ambaye ni mtoto wake wa kumzaa, atakwambia sifa za Bwana Mtume Muhammad, atakupa sifa za baba yake. Mimi siwezi nikakupa sifa za Bwana Mtume. Yahudi yule akaondoka akaenda kwa Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Anamwambia Fatima, naomba unipe sifa za baba yako, nimezisikia lakini leo nataka nizisikie, nizipate kutoka kwako, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Fatima Zahra alaiha salam anamwambia Yahudi, la aqdir ala dhalika, siwezi nikafanya hivyo. Fatima Zahra anamwambia Yahudi, siwezi kutoa sifa za Bwana Mtume. Haya, ingekuwa mimi na wewe, amekuja mtu anasikia sifa za baba yako kuwa ni mwema, akizungumza na watu anazungumza maneno laini, maneno mazuri, hana ugomvi na watu. Sasa mtu akaona ngoja nikapate uhakika, anakuja kwako kutaka kupata sifa za baba yako. Sijui utamwambia nini. Kwanza cha kwanza utajua kwanza hapa ulipokuja wewe, utaanza kumwambia kwanza hapa ulipokuja ndiyo kwenyewe, haujakosea. Mimi ni mwanae, mwanae wa kuzaliwa. Yani unaanza kuweka na zile taukidi zote unaziweka.
Sasa ndugu yangu, alishakwambia wewe ni mtoto wa kulelewa, lakini utaanza kuzizungumza zote zile. Unajua yule baba yangu yule ni maarufu sana yule, na mimi ni mwanae wa kuzaliwa. Ujue baba yangu ana sifa kadha wa kadha wa kadha nzuri. Utamsifia baba yako kwa sifa za kupita kiasi. Hata kama akawa anafanya mabaya, hata baya moja huwezi ukalisema. Lakini akisema kuna kimoja nasikia ni kibaya kibaya, hicho utakifunika kwa mazuri mpaka atakuelewa tu. Lakini Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha anamwambia, la, siwezi nikakupa sifa za baba yangu. Idhhab ila amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yule Yahudi akatoka anaenda kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, anamwambia maneno yale yale, nipe sifa za mtume wenu. Nasikia kwanza ni mkarimu, akizungumza na watu anazungumza kwa maneno laini, hana ugomvi na watu. Sasa nataka nisikie kwako, tayari nimeshatoka kwa Bilali kaniambia hawezi, nikaenda kwa mwanae Fatima pia naye kaniambia hawezi, wakanielekeza kwako, nipe sifa za mtume wenu. Haya, kwa fikira zako haraka haraka Amirul Mu'minin ataanza kumwelekeza. Amirul Mu'minin naye akamwambia, la, siwezi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Haya, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema siwezi, na yeye ni mlango wa ilmu nabii, anamtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisawasawa, anasema siwezi. Ila aina yadhhab? Haya, Yahudi anaenda wapi? Ameshatoka kwa Bilali, katoka kwa Fatima Zahara, yupo kwa Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin anamwambia la aqdir, siwezi. Lakini Amirul Mu'minin akataka amwambie, sisi hatusemi kwa matakwa yetu sisi. Sisi hatuna nguvu za kumsifu mtu. Wewe ni mwema, wewe ni mbaya, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Tabia hizo hatuna, uwezo huo hatuna. Lakini hataki amwambie hivi moja kwa moja, akamtafutia dawa. Anamwambia siflia mataa dunia. Amirul Mu'minin akamwambia yule Yahudi, nipe sifa za mambo yote yaliyopo katika hii dunia, mambo yote ambayo yapo katika hii dunia, nipe sifa zake. Haya, si tayari ameshafika kwa Ali ibn Abi Talib, dawa ipo, ni dawa ya maelekezo, ni dawa ya mafundisho. Kwanza akamwambia, nipe sifa za mambo yote ambayo yapo katika hii dunia. Yahudi yule anashangaa, anasema kaifa dhalik, inawezekana vipi nikakupa sifa za kila kitu ambacho kipo katika hii dunia? Inawezekana vipi? Mimi nimekuja nipewe sifa za mtume wenu, leo unaniambia nikupe sifa za mambo yote ambayo yapo katika hii dunia. Nitaweza wapi? Mimi ninachokitaka ni sifa za mtume wenu. Kamwambia sasa, baba, sikiliza, sisi hatutoi sifa sisi. Kama wewe umeshindwa kuleta sifa, kuelezea Mambo ambayo yapo katika hii dunia na ni mambo machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshatoa ushahidi ya kwamba mambo yaliyopo katika hii dunia ni machache. Qul mata'u dunya qalilun. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, qul mata'u dunya qalilun, haya yaliyomo katika hii dunia ni mambo machache tu, kidogo tu. Sasa wewe ukiwa umeshindwa kutoa sifa ya mambo haya kidogo yaliyopo katika hii dunia, mimi nitakuwa na ubavu upi na nguvu zipi za kueleza akhlaqa Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
tabia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amezisifu na akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako ewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Mimi huo ubavu ninao unatoka wapi? Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wewe mtume uko juu ya tabia njema, tabia zako la masila lahu, hazina mfano wake. Sasa pale pale yule Yahudi akaingia katika Uislamu, akashuhudia, akatoa shahada mbili pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo ndugu zangu, katika masiku haya ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad Nabiyur Rahma, ni lazima tujifunze tabia njema, ni lazima tumuige Bwana Mtume Muhammad katika zile tabia zake alizokuwa nazo, mfumo wake wa maisha alivyoishi na watu. Ni lazima tumuige, ni lazima tumfuate. Kwa kufanya hivyo tutafaulu fi dunya wal akhirah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.